Zaidi. Kwa hiyo nafikiria dawa yetu leo itakuwa si vibaya tukiangalia hapo, mchango wako uendelee uelekee hapo. Basi nimewakaribisha ama mwenyekiti wa Fisabilillah Amiri Ali Hamisi, lakini pia tunaye Amiri Wakati Hassan ambaye ni naibu makamu mwenyekiti huyo wa Fisabilillahi, watatuelezea kwa kina kuhusiana na hatua ambazo zimefikia hadi hivi sasa. Naam, Amiri.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim wa ba'd. Awali ya yote ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla ambaye ametujalia leo tena tumeweza kukutana ZBC kwa ajili ya kuja kuzungumza na Waislamu na wananchi kwa ujumla wake ili kuweza kuzungumza kidogo na kushtuana katika baadhi ya mambo ambayo tumeshaanza kuzungumza huko nyuma. Tumeshakuja hapa, tushakwenda redio na redio mbalimbali tumeshakwenda, ile hatua ambayo tumefikia na ile malengo ambayo tumejiwekea na mkakati ambao hasa tumejiwekea ili kuweza kufikia malengo ambayo tumeyafikia, ambayo tutayafikia tujaliwe inshallah ya hiyo tarehe 3 mwezi wa 6 ambayo itafanyika jitimai kimataifa kule Kidoti Kaskazini Unguja. Kwa hiyo tumekuja hasa kwa lengo hilo kuja kuzungumza na Waislamu namna gani shughuli zetu zimefikia na vipi tumejipanga huko mbele inshallah.
Hatua za ujenzi zikoje? Naam.
Kwa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa uwezo wake ametuwezesha hivi sasa katika harakati za maandalizi ya jitimai ambayo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itafanyika tarehe 3 mwezi wa 6 badala zile tarehe za mwanzo kuweza kuhairisha. Awali tulipanga tarehe 25, lakini badala ya tarehe 25 katika mwezi wa 3, lakini pakatangazwa masuala ya uchaguzi.
Uchaguzi.
Pakatangazwa masuala ya uchaguzi tukasogeza mbele mpaka tarehe 8 mwezi wa 4, kwa maana siku ya leo ilikuwa hasa ndio hiyo siku ya ijitimai.
Siku ya leo hasa.
Lakini kwa bahati baada ya kukaa vikao tukatathmini mambo mbalimbali, na hasa alafu ndani yake kulikuwa kuna jitimai ambayo inafanyika Nairobi nchini Kenya. Tukaonekana muda, kwa sababu maandalizi tuliyakatisha kwa muda, ikaonekana kwamba bora tusogeze mbele zaidi ili kuweza kufanya ufanisi zaidi wa jitimai hiyo. Kwa hiyo hivi sasa jitimai itafanyika rasmi tarehe 3 mwezi wa 6, na harakati zinazoendelea kwa kweli tushukuru katika hatua ya mwanzo. Hatua ya mwanzo watu wamejitolea kwa kasi kubwa na ujenzi unaendelea, mazingira mazuri kabisa, ujenzi wa msikiti, vyoo takriban hivi sasa hivi karibu vyoo 80 tayari vimeshatengenezwa, vinahitaji tu ule ukamilishaji wa hivyo vyoo. Lakini pia alhamdulillah tutoe shukurani hasa kwa Waislamu wote kwa jumla, wale ambao tayari wamejitolea kwa nguvu zao, kwa maana mafundi, hali kadhalika vibarua, lakini na wale ambao tayari wametanguliza michango yao. Kwa kweli hatua ni nzuri, hatua ni nzuri. Harakati za kama mwezi mmoja na nusu zilivyoanza, na ukifika ukaona ile hali, basi kwa kweli inaridhisha. Na pia alhamdulillah huduma ya maji imeshafika hivi sasa.
Umeme.
Umeme nao tayari umeshafika uwanjani hivi sasa, na tunatoa shukurani za dhati hasa kwa watu wa maji ambao nao wamefanya msaada mkubwa sana kwa kufikisha maji pale katika eneo lile, lakini pia shirika la umeme nao alhamdulillah.
Kulikuwa na mambo ya mahodhi yameshakamilika haya?
Mahodhi alhamdulillah kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kweli ilikuwa tusha kwa kasi ile ambayo lau kama si jambo la kitaifa nadhani leo watu wangekuwa wamefika pale na faraja kubwa, lakini kwa sababu tulizuia karibu sasa hivi mwezi mzima, ndio maana kuna baadhi ya mambo mengine itabidi tuboreshe zaidi, na hasa ukizingatia kwamba jitimai hii inaonekana ina mvuto mkubwa sana wa watu.
Mwenyekiti Amiri Ali, hebu tuambie kuhusiana na nini sasa pengine nguvu za Waislamu kinachohitajika?
Kwanza mimi niwashukuru Waislamu wote ambao tangu tulipowatangazia tangu mwanzo namna ya ushiriki wao, na kweli watu wanakuja kwa wingi, watu wanakuja kwa wingi sana kiasi kwamba hata wale ambao ni wageni katika masuala ya jitimai, basi wanapokuja pale hudhani kwamba ndio jitimai tayari imesha kuwa tayari, kutokana na ule wingi wa watu.
Sawa.
Hata mtu akikupotea kidogo, basi pale uwanjani si rahisi kumuona kwa kipindi kifupi. Kwa hivyo kwanza niwashukuru kwa hilo, lakini kama alivyozungumza Amiri wakati, kwa kweli bado tuna mkakati mkubwa.
Mambo kwa kweli ni mengi, kwa sababu uwanja ni mkubwa na ni uwanja ni mpya. Nirejee tena kuzungumza au kuwashukuru ndugu zetu wa ZECO, kuwashukuru ndugu zetu wazawa namna walivyotusaidia. Na inshallah Mwenyezi Mungu mashirika haya Mwenyezi Mungu ajalie dumu, na Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wake, Mwenyezi Mungu awape taufiki na awape lile kheri ambalo wanalitaka hapa duniani, kesho akhera. Na vile tuishukuru serikali kwa namna ya ile mashirikiano yetu na wao, namna walivyoweza kutusaidia mpaka kufikia hatua ambayo tumefikia, kwa sababu hatukutegemea kwamba tunaweza kufikia hatua hii muda mfupi huu ambao tumeingia katika haya maandalizi. Kwa hiyo la msingi ni kuendelea tu kuwaomba Waislamu, sababu shughuli ni tarehe 3 ya mwezi wa 6. Kwa hiyo bado kuna siku hapo. Kwa hivyo
Huu msikiti ushaezekwa?
msikiti mpaka sasa hivi tumejenga foundation, ni msikiti mkubwa ulikuwa hata fuoni.
Ushafika hatua ya juu, kozi 6 nimeziona.
Hatua tumeshakozi kama 5 6 hivi kwenda juu sasa hivi.
Naam.
Kwa hiyo nataka tusogeze mbele juu kidogo ili tu kwa ajili ya kufunga linta, kwa sababu ni msikiti mkubwa sana.
Kufunga linta.
Kwa hivyo
Huu msikiti wa Rushani au utakuwa kawaida?
ni msikiti huko mbele ni msikiti wa kawaida, lakini nyuma tutanyanyua nini, tutanyanyua juu.
Naam.
Nadhani kuna siku utakuja hapa ZBC kuonyesha ile ramani yake ule msikiti namna utakavyokuwa, sababu kuna vitu vingi tunataka tuweke pale, tunataka tuweke shule, kuna vyuo kama tulivyozungumza mpaka sasa hivi 80 tumeshajenga, na sio vyuo vya magogo, ni vyuo ambavyo ni permanent, ambavyo vitakuwa ni vyuo vya kudumu.
Ramani halisi. Yeah.
Kwa hiyo sasa tunafanya fitting ya maji, fitting ya umeme, ili watu wakija pale wafanye shughuli zao katika hali iliyokuwa nzuri zaidi.
Kwa hiyo kuna hatua ya linta sasa. Saruji ipo.
Tunakuwa kwa kweli hilo ndo hasa ndio limetuleta hapa ZBC, sababu tunataka saruji karibu mpaka 1200 na kuendelea.
Haya. Sasa naam. 1200.
Tunazihitaji hizo kwa bei yote itakavyokuwa, lakini almuhimu hiyo saruji tuipate. Na tunatoa wito kwa Waislamu wote wa matajiri, wale ambao wana saruji, tunahitaji mabati, tunahitaji nondo, kokoto, tunahitaji mchanga, tunahitaji nguvu kazi, tunahitaji kufupi, kila kitu pale kinahitajika.
Saruji, nondo,
Tunahitaji hata ule ung'oaji, kwa sababu ardhi yake ni ardhi ya mawe. Tunahitaji hata kuyang'oa yale mawe. Kwa hiyo kama kuna mtu anahisi kwamba mimi uwezo wangu kuleta doza kijiko kwa ajili ya kufukua yale mawe, kwa sababu ni watu wanakuja kulala pale uwanjani, na watu tumeomba kwamba watakuja katika uwanja ule basi waje na busati yao, misala yao.
kijiko au doza.
Kama huna japo kuti, japo jamvi, japo gunia, njoo nalo, kwa sababu uwanja ni mkubwa na hatuwezi kutia saruji uwanja wote. Uwanja ni mkubwa sana, so umeanza juu kule mpaka pwani, wote ni uwanja wetu, ni eneo kubwa sana. Kwa hivyo nguvu kazi bado inahitajika na vitu vingi vinahitajika. Kwa hivyo tunaomba inshallah kwamba mashirikiano kama tulivyoanza mwanzo tuende nayo inshallah.
Ya ziongezeke. Amiri, nilitaka kuulizia hii lakini nani mwenyekiti hapa kaniwahi kuhusiana na vifaa hivi vya vikalio, mfano mabusati kama maturubali hakujawezekwa.
Naam.
Bila shaka tarehe 6 kutakuwa, tarehe 8, tarehe 3 itakuwa mwezi wa 6 itakuwa bado hakujawezekwa.
Tarehe 3 mwezi wa 6.
Pengine kutakuwa na, niliona kule Mombasa maturubali kama huku kutakuwaje?
Naam. Naam. Haya, kwanza kama nilivyozungumza, unajua kuna hatua mbili hapa. Kuna hatua za majenzi alafu kuna hatua ya jitimai yenyewe. Ile jitimai yenyewe.
Lakini nafikiri tuanze tutizame yote mawili haya.
Ndio tunakuja yote mawili.
Naam.
Sasa katika hatua za majenzi kama tulivyozungumza, bado kuna mambo mengi yanahitajika. Watu wenye matofali, kwa mfano msikiti bado tunamalizia matofali na tofali moja lina thamani ya shilingi 1300. Kwa hiyo Muislamu anayenisikiliza hapa, angalau akiwa na uwezo angalau wa tofali moja tu, naye tayari ameshafanya sadakatul jaria, kwa sababu tayari ameshajenga jambo la kheri.
Naam. La heri.
Kwa hiyo na yule mwingine ambaye atatoa maturubali, mabusati, makopo ya maji, kwa sababu watu watakuwepo wengi, kata. Kwa hiyo kila kitu pale pahali kinahitajika. Lakini jingine ambalo tusisahau, sababu tumo kwenye maandalizi haya, mwisho watu pamoja na kusikiza dawa watahitaji kula. Umma unaokusanyika pale utahitaji chakula. Kwa hiyo hili ndio nikasema linakuja kwenye ile shughuli yenyewe, kwa maana ile jitimai yenyewe. Kwa hiyo hivi sasa pia tunatoa wito kwa Waislamu kutoa michele, sukari, unga wa ngano, wenye kuni. Na hii mbali ya ile jitimai, hivi sasa kuna watu wanataka kufanya kambi pale. Yaani watu wanapiga kambi kwa ajili ya zile kumalizia ile harakati za ujenzi mpaka pale ambapo tutapofikia.
Kwa pia zinahitajika sasa hivi pia huduma hizi.
Zinahitajika sasa hivi huduma hizi za chakula pia. Kwa hiyo watu wakitoa michango yao mapema ni wanaweza kufanikisha zaidi. Lakini pia swala la matofali na mawe, pamoja na kwamba tunachimbua mawe, kwa sababu tuna kazi ya kutengeneza pia uzio.